Yauma tajidu kullu nafsin, siku ya Kiyama, tajidu kullu nafsin, itakuta kila nafsi, ma amilat, kile ilichokitenda, min khairin, katika kheri, muhdara, imehudhurishwa, wama amilat, na kile alichokifanya nafsi hiyo, min sui, katika uovu, yote yamehudhurishwa pale. Basi mja atakapoona mambo yake hayo, tawaddu, nafsi hiyo itatamani, lau anna bainaha, lau ingekuwa baina ya makosa yake au matendo yake hayo, wa bainahu, na yeye, yengewekwa amadan baida, yengewekwa masafa ya mbali sana, yasingekaribishwa na yeye kabisa. Yani duniani kayafanya kwa vicheko na furaha, lakini siku watakapokuta yamehudhurishwa, atatamani yeye na makosa yale ingekuwa mbali nayo, tena masafa makubwa sana, amadan baida. Wayuhadhirukumullahu nafsahu, na Allah anakuhadharisheni mwenyewe kuto kumuasi. Wallahu raufun bil ibad, na Allah ni mpole kwa waja, na ndiyo maana anawatahadharisha kabisa. Ingekuwa si mpole, basi engewaacha tu, asingewapa indhari, wafanye watakalo, halafu wakaja akawaadhibu. Yauma tajidu, siku ambayo itakuta, kullu nafsin, kila nafsi, ma amilat, kile ilichokitenda, min khairin, katika kheri, muhdhara, yamehudhurishwa, wa ma amilat, na kile alichokitenda, min suin, katika uovu. Tawaddu, itatamani nafsi hiyo, lau anna bainaha, lau ingekuwa baina ya makosa yake hayo, wa bainahu, na yeye, wengekuwa amadan baida, masafa ya mbali sana. Yani atatamani awe mbali sana na makosa yale. Wayuhadhirukumullahu nafsahu, anakuhadharisheni Allah mwenyewe. Wallahu raufun bil ibadi, na Allah ni mpole kwa waja. Yaumal qiyama, siku ya Kiyama, talqa kullu nafsin, itakutana kila nafsi, amalaha, na tendo lake, minal khairi, likiwa la kheri, kadi utiya bihi, limeletwa pale, la naksun fihi, hakuna mapungufu, halijapunguzwa. Walladhi amilat minasui, na kile ambacho amekitenda katika uovu, tatamanna, atatamani, anna bainaha wa bainahu, ya kwamba kati yake na kati ya matendo yake hayo mabaya, zamana baida, yengewekwa kwa muda mrefu sana, yani masafa ya mbali sana. Wa anna laha, na wapi kwake yeye, ma tamannat, hayo anayoyatamani, yani hawezi kuyapata, kuwekwa mbali na makosa yake. Wa anna laha ma tamannat, atayapata wapi yeye hayo aliyoyatamani, yani hawezi kupatikana. Wa yuhadhirukumullahu nafsahu, na Allah anakuhadharisheni mwenyewe. Fala tata'arradhu, wa musijiingize lighadhabihi, kwenye ghadhab zake, birtikabil athami, kwa kuyafanya madhambi. Wallahu raufun bil ibadi, na Allah ni mpole kwa waja. Walihadha, na kwa sababu hii ya kwamba yeye ni mpole, ndiyo maana yuhadhiruhum, anawahadharisha, wa yukhawifuhum, na anawahofisha. Yaumal qiyama, siku ya Kiyama, talqa kullu nafsin, itakutana kila nafsi, amalaha, na tendo lake, minal khairi, katika kheri, kadi utiya bihi, yameletwa matendo hayo, la naksu fihi, hakuna mapungufu ndani yake. Walladhi amilat minasui, na yale aliyoyatenda katika mabaya, tatamanna, basi atatamani, au nafsi hiyo itatamani, anna bainaha wa bainahu, kwamba kati ya hayo makosa yake na yeye, zamanan baida, yengekuwa ya muda mrefu sana, ingewekwa katika masafa marefu sana. Zamanan baida, yani yeye na makosa yake wengewekwa kwa masafa ya mbali sana, ingewekwa mbali nayo yani. Wa anna laha, na atapata wapi ma tamannat, hayo aliyoyatamani, hayawezekani, yani kuwekwa mbali na matendo yake. Wayuhadhirukumullahu nafsahu, na Allah anakuhadharisheni yeye mwenyewe na nafsi yake. Fala tata'arradhu lighadabihi, musije kujiingiza kwenye ghadhab zake.
Birtikabil athami, kwa kuyafanya madhambi. Wallahu raufun bil ibadi, na Allah ni mpole kwa waja. Walihadha, na kwa sababu ya upole wake ndiyo maana yuhadhiruhum, anawahadharisha kabisa, wa yukhawifuhum, na anawahofisha. Kul, sema Muhammad, waambie hawa, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mwampenda Allah nyinyi, basi fattabi'uni, nifuateni mimi. Kule kudai tu kwamba wewe wampenda Allah pasi na kufata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfata Allah, hayo ni madai yanakuwa yako kinyume na vile uhalisia. Ikiwa kweli mtu anampenda Allah, basi alama ya kumpenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi. Mkinifuata mimi, yuhibbukumullah. Hapa katikati kuna jumlatun mahdhufa, kuna neno limeondoshwa, wanasema kuna ijazi bil khadfi, yani ilikuwa hivi fa in fattabi'uni, nifuateni mimi. Sasa fa in tattabi'uni, hiyo ndo haipo eh? Iwapo mutanifata mimi, basi yuhibbukumullah, na Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na akikupendeni Allah atakusameheni na makosa yenu. Wallahu ghafurun rahim, na Allah ni ghafuru, ni msamehevu na ni mrehemevu. Kul, sema Muhammad, waambie, in kuntum, ikiwa nyinyi, tuhibuna Allaha, mnampenda Allah kweli, mapenzi ya hakika kabisa, fattabi'uni, basi nifuateni mimi mtume wenu. Mkifanya hivyo, yani mkinifata mimi, yuhibbukumullahu, Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni ghafuru mwenye kusamehe na rahimu ni mwenye huruma Allah. Kul, sema ayuha rasulu, ewe mtume, in kuntum tuhibbuna Allah haqa, ikiwa nyinyi mwampenda Allah kiukweli kabisa, fattabi'u, basi fuateni ma ji'tu bihi, yale niliyokuja nayo mimi, dhahiran wa batina, ndani na nje. Dhahira yafuateni nje, wa batina, na ndani kabisa. Mukifanya hivyo, tanalu mahabbatullah, mutapata mapenzi ya Allah. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurun, na Allah ni msamehevu, liman taba, kwa mwenye kutubia, min ibadihi, katika waja wake, rahimun bihim, ni mwenye huruma kwao. Kul, sema ayuha rasul, ewe mtume, in kuntum tuhibbuna Allaha haqa, ikiwa nyinyi mwampenda Allah kiukweli kabisa, basi fattabi'u ma ji'tu bihi, fuateni kile nilichokuja nacho mimi. Tena mukifuate dhahiran wa batina, nje na ndani, sio kinje munaonekana kwamba mnafata sunna, kumbe ndani hamko hivyo. Nje na ndani mfate. Mukifanya hivyo, tanalu mahabbata Allahi, mutapata mapenzi ya Allah. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu. Wallahu ghafurun liman taba, na Allah ni msamehevu kwa mwenye kutubia, min ibadihi, katika waja wake, lakini rahimun bihim, ni mwenye huruma kwao, au ni mrehemevu nasema. Kul, sema Muhammad, atiu llaha, mtiini Allah, warasula, na mtume. Fa in tawallaw, mukikataa kufanya hivyo, fa inna Allaha, hakika Allah, la yuhibbul kafirina, Allah hawapendi makafiri. Manake ukiacha kumtii Allah, ukiacha kumtii mtume, unakuwa kafiri, na Allah hawapendi makafiri. Kwa na wewe utajiingiza kwenye kundi ambalo halipendezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kul, sema Muhammad, waambie, atiu llaha, mtiini Allah, warasula, na mtiini mtume. Fa in tawallau, iwapo mutakataa kufanya hivyo, ni kumtii Allah na mtume, fa inna Allaha, hakika Allah, la yuhibbul kafirina, hawapendi makafiri, na nyie mtakuwa makafiri wakati huo. Kul ayuha rasul, sema ewe mtume, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasulahu, na mtiini mtume wake. Kivipi? Mnawatii hao bimtithali lawamiri, kwa kufuata amri zao, wajtinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo yao. Fa in a'radu, watapopuuza, an dhalika, kufanya hivyo, Fa inna Allaha, hakika Allah, la yuhibbu alkafirina, hawapendi makafiri, almukhalifina, wenye kwenda kinyume, liamrihi, na amri zake, wa amri rasulihi, na amri za mtume wake. Kul, sema, ayuha rasulu, ewe mtume, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasulahu, na mtiini mtume wake. Mnawatii hawa bimtithali, kwa kufuata, bimtithali, kwa kufuata alawamiri, kufuata amri zao, wajtinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo waliokataza. Fa in a'radu, iwapo watapuuza hayo, an dhalika, watapoyapuuza an dhalika, mambo hayo ya kumtii Allah na mtume, fa inna Allaha, hakika Allah, la yuhibbu alkafirina, hawapendi makafiri, almukhalifina liamrihi, wenye kwenda kinyume na amri zake, wa amri rasulihi, na amri za mtume wake. Inna Allaha, hakika Allah, istafa Adam, amemteua Adam kumfanya kiumbe bora kuliko viumbe vyote duniani, na kwa sababu hiyo ndiyo maana akawasujudisha malaika kwa sababu yake Adam, kachaguliwa hivyo. Istafa Adam, amemteua Adamu kumfanya kwamba ni kiumbe bora na akampa unabii, na ubora ukaonyesha kwa kusujudishwa malaika wake. Lakini si Adam tu, wa Nuha, pia akamteua na Nuhu kumfanya kwamba ni katika mitume waliokuwa ulil azmi na rusul, kwamba yeye ndiye mtume wa mwanzo kutumwa kwa watu. Tufahamiane hapa, mtume wa mwanzo kutumwa kwa watu, sio mtume wa mwanzo kuletwa duniani. Kuletwa duniani kwanza ni Adam alayhi salam, halafu anakuja Idrisa alayhi salam, halafu ndo anakuja Nabii Nuhu alayhi salam. Lakini anaitwa ni mtume wa mwanzo kutumwa kwa watu, kwa maana ya kwamba kule nyuma Allah anasema kana nasu ummatan wahida. Nyuma huku kupitia Adam mpaka kufikia Idrisa, watu wote walikuwa kitu kimoja, muwahida, wanampokesha Allah, hawakuwa wakimuasi Allah. Baada ya kuondoka Idrisa, hapa ndio kulianza ikhtilafu na kukaanza shirki, wakaanza kutengeneza sanamu. Ndio anasema fabatha Allahu nabiyina, ndio Allah sasa akapeleka manabii kuonya, ambaye hapa sasa alitumwa Nuhu alayhi salam. Tunaelewana eh? Wa Nuhan, akamteua na Nuhu kwa kumpeleka, kumfanya ndiyo mtume wa mwanzo kumpeleka kwa watu. Wa ala Ibrahim, na pia akawachagua watu wa Ibrahima, watoto wake Ibrahima, kuwa na wao ni watukufu na mitume, na wao ndio wanamalizia utume, akiwemo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ala Ibrahim, ndio anakuja hitimisha utume, kateuliwa hivyo. Wa ala Imrana, na pia amewachagua na watoto watu wa Imran kuwafanya ni manabii wengi sana, kawachagua hao ala alalamina, kuwafanya watukufu kuliko viumbe wote wa zama zao eh? Inna Allaha, hakika Allah, istafa Adama, amemteua Adam kumfanya nabii wake na kumfanya kiumbe bora. Wa Nuhan, akamteua na Nuhu kumfanya ni mtume wa mwanzo kutumwa kwa watu. Wa ala Ibrahima, na akachagua watu wa Ibrahima, yani kizazi chake kukifanya kuwa ni mitume, tena mitume ambao wanamalizia utume, akiwemo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala Imrana, na pia akawateua na watu wa Imran ala alalamina, kuwa wako juu kuliko walimwengu wote. Inna Allaha ikhtara Adam, hakika Allah amemteua Adamu alayhi salam, rehma na amani juu yake. Fa asjada lahu malaikatahu, akawasujudisha kwa ajili yake malaika zake. Wakhtara Nuhan, na akamteua Nuhu. Fajaalahu, akamfanya Nuhu awwala rasuli, kuwa yeye ni mtume wa mwanzo, ila ahli al-ardhi, kutumwa katika watu wa ardhini, pale walipokusha tengeneza sanamu, kisa maarufu kinajulikana. Wakhtara ala Ibrahim, akawachagua na watu wa Ibrahim.
Fajaala nubuwata, akaufanya utume bakia, umebakia fi dhurriyatihi, kwenye kizazi chake Ibrahim ambao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakhtara ala Imrana, na akawachagua watu wa Imran. Ikhtara kulla haula, amewachagua wote hawa. Wafadhalahum, akawafadhilisha akawatukuza, ala ahli zamanihim, kuliko watu wote wa zama zao. Inna Allah ikhtara Adama, hakika Allah amemteua Adamu alayhi salam. Fa asjada lahu, akawasujudisha kwa ajili yake yeye malaikatahu, malaika wake, malaikatuhu, malaika wake. Wakhtara Nuhan, na akamchagua na Nuhu. Faj'alahu, akamfanya Nuhu kuwa awwalu rasulin, ni mtume wa mwanzo, ila ahli al-ardhi, aliyetumwa kwa watu wa ardhini. Wakhtara ala Ibrahim, akawachagua na watu wa Ibrahim. Faja'ala nubuwata, akaufanya utume bakiyatan, umebakia fi dhurriyatihi, umebakia kwenye kizazi chake Ibrahim. Wakhtara ala Imran, na akawachagua watu wa Imrana. Ikhtara kullu haula, amewachagua wote hawa. Wafadhalahum, na akawafadhilisha akawatukuza, ala ahli zamanihim, kuliko watu wote wa zama zao. Dhurriyatan ba'dhuha min ba'di, hichi ni kizazi ba'dhuha min ba'di, yani chenyewe chatokana na chenyewe, maana wamezaana hawa. Tuko pamoja eh? Tukija tukimtafuta Nuhu alayhi salam, tupo eh? Nuhu basi ni yeye anakuwa kama ni mjukuu wa Idrisa, na Idrisa anakuwa kama ni mjukuu wa Adam alayhi salam. Tuko pamoja eh? Na hivyo hivyo ukishuka uzawa ni huu huu. Kwa nasema dhurriyata ba'dhuha, hichi ni kizazi ambacho chenyewe min baadhi chatokana na chenyewe. Baadhuha, yani baadhi yake, min baadhi kinatokana na baadhi yao. Tuko pamoja? Wallahu samiun alim, na Allah ni msikivu lakini pia ni mjuzi. Dhurriyata ba'dhuha, hicho ni kizazi ambacho baadhi yake min baadhi kimetokana na chengine. Wallahu samiun alimun, na Allah ni msikivu na ni mjuzi. Anasema haulai almadhkuruna, hawa waliotajwa hapo, min alambiyai, miongoni mwa manabii, wa dhurriyatihim, na vizazi vyao, almuttabiuna litariqatihim, waliofuata njia zao, hum dhurriyatun, ni kizazi, baadhuha, baadhi yake, mutasalsal, kimetiririka, min baadhi, kutokana na kizazi chengine, fi tauhidillah, wamefuata ya utiriko huo katika kumpwekesha Allah, wa amali salihati, na kufanya matendo mema. Yatawarathuna, wanarithiana, min baadhihim, kutokana kwa baadhi yao, almakarim, wanarithiana yale matukufu, walfadhaili, na fadhila. Wallahu samiun, na Allah ni msikivu, liaqwali ibadihi, kuzisikia kauli za waja wake wanapomuomba. Alimun, ni mjuzi, biafalihim, anajua matendo yao. Walihadha, na kwa sababu hii ndiyo maana yakhtaru man yasha, Allah huchagua anayemtaka yeye, minhu, miongoni mwao, wayastafi, na akateua, minhu, miongoni mwao, man yasha, anaowataka. Haulai almadhkuruna, hawa waliotajwa, min alambiyai, katika manabii, wa dhurriyatihim, na vizazi vyao, almuttabiuna, waliofuata, litariqatihim, njia zao, hum dhurriya, hao ni kizazi, baadhuha, baadhi yake, mutasalsal, kilichotiririka, min baadhi, kutoka kwa wengine, fi tauhidi llahi, katika kumpwekesha Allah, wa amali salihati, na kutenda matendo mema. Yatawarathuna, wanarithiana, min baadhihim, kutoka kwa baadhi yao, almakarim, wanarithiana yale matukufu, walfadhail, na fadhila wanarithiana. Wallahu samiu aqwali ibadihi, na Allah ni msikivu kusikia kauli au maneno ya waja wake. Alimun biafalihim, ni mjuzi anajua matendo yao.
Walihadha, na kwa sababu hiyo, yakhtaru man yasha, ndiyo maana Allah akamchagua anayemtaka, minhum, miongoni mwao, wayastafi, na akateua, minhum, kutokana na wao, man yasha, anaowataka.